Tutakalokwenda nalo ni Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Biblia inasema kuanzia mstari wa pili. Biblia inasema katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Mstari wa 4. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua na kwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Mimi Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Bwana asifiwe. Maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umenielea nchi. Biblia inasema akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana. Sema mtu upendwaye sana. Tafuta kitendo cha kukanyaga hapa, wewe unapendwa sana. Yafahamu maneno haya nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, Danieli, usiogope, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, mstari wa 12, ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana asifiwe. Biblia inaeleza kwa habari za Danieli. Danieli alifunga kwa majuma matatu, maana yake siku 21, wiki tatu. Lakini alipokuwa akiendelea katika maombi, Biblia inasema Mungu akamtokea akamwambia Danieli, toka siku ya kwanza ulipotia nia kunitafuta, nilisikia maneno yako. Tunapoamua kuomba, tunapoweka nia, hata kabla ya kuomba, tunapoweka nia ya kwamba tunaingia kwenye mfungo, Biblia inasema Mungu tayari ameshasikia toka siku ya kwanza. Na ndio maana kupongeza wewe uliyeanza. Halo? Wewe uliyeanza na kupongeza sana. Maana Mungu tayari ameshasikia. Amekusikia maneno yako ambayo unataka kuyasema. Na ni lazima uelewe mtu wa Mungu. Inasema Mungu akamwambia, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Muulize mwenzako una maneno gani jioni ya leo? Halo? Kuomba maana yake ni kutamka, ni kusema. Huwezi ukaomba kibubububu. Mtu anaweza siku, unaweza ukafanya hivi mkono akakupa simu, kumbe unataka hela. Ukifanya hivi mkono bila kusema, naweza, si ndio hivyo? Ili mtu ajue unataka nini, ni lazima useme, Bwana, nina njaa, naomba chakula. Sasa ndivyo Mungu anavyomwambia Danieli. Kwanza nilisikia, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa tunataka kwenye maombi haya Mungu atutokee kwa ajili ya maneno yetu. Sema amen. Haleluya. Wanga, mnaamini kabisa kwamba kupitia hizi siku 21 kuna kitu kinatendeka kwenye maisha yako? Kufunga ni afya ya kiroho namba moja. Kufunga kuna kusogeza karibu na Mungu. Ndio maana ukiona mtu anafunga bado anaendelea kuwa na tabia zile zile zisizofaa zinazomchukiza Mungu, lazima tumwangalie kwa jicho lingine. Kufunga kuna kufanya utukufu wa Mungu uwe juu yako.
Asifiwe sana. Kuna kiwango ninachomwomba Mungu kwenye maombi kuanzia kesho, kila watakaokuwa wanafika tutakuwa na muda wa dakika 10 kuombea, yani tupate nguvu. Unajua iko hivi, unaposikia watu wanakengeuka, watu wanaacha imani, wanaanza kusema maneno, watu yani wanafanya vituko, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mtu mwenye utukufu wa Mungu ashughuliki nayo mambo, anashughulika kumtafuta Mungu wake. Sema amen. Unaweza ukakaa duniani na ukakaa kanisani kwa kutosha. Lazima mifungo kama hii inatusaidia. Na hizi siku 21 ni kidogo. Wakati unafika tutasema siku 60. Mimi sitaangalia wangapi wamekuja kwa sababu najua ipo. Tunahitaji tumuone Mungu. Na Biblia inasema na wapenda wanipendao na wale wanitafuta kwa nini? Kwa bidii wataniona. Nataka nikuhakikishie wewe huwezi kulingana na mtu ambaye tumetangaza maombi anakula, huwezi mkalingana. Lazima Mungu atakutofautisha kwa jina la Yesu. Hello. Bwana asifiwe. Lazima Mungu akutofautishe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaguswa sana na mtu anayekataa chakula. Mimi naamini hujakosa chakula, ila umefunga ili umuone Mungu. Bwana asifiwe. Na shetani asije akakudanganya. Wakati mwingine ukaamka ukajisahau, shangaa umekunywa chai kidogo. Ukinywa unaendelea. Usiseme nimeshaharibu, endelea. Ila usinywe makusudi. Hello? Yaani kuna ile umepitiwa tu na nimefunga. Yaani ukisikia nimefunga, basi unaacha. Ila sio kwamba ngoja ninywe tu. Hiyo inakuwa makusudi. Ukifunga siku 21 na kuhakikishia kabla ya mwaka huu kuisha, kuna vitu utaviona vikitokea kwenye maisha yako. Na ni lazima hata maombi utakayokuwa umeandika yadhihirike. Mimi nakushuhudia nilichoona. Hiyo nimwambia mtu wangu nafunga siku 180 na kuamini. Nilifunga nguo zote zikawa nikawa yani nikitembea nafanya hivi. Nakwambia ukweli, nahubiri hapo kwenye hema nafanya navuta nguo. Nimeisha. Hata kucheka nilikuwa napata shida. Maana nikicheka utumbo huko huku. Lakini Mungu amenionekania. Sema amen. Kwa hiyo naijua nguvu ya kufunga. Tumeanza kufunga, tutaanza kukesha wapendwa. Lazima tumuone Mungu. Na ni Mungu alichoniambia mwaka huu, yani hapa hapatoshi. Kwanza huu vinahitajika viti vingine 60 vijae au 80 ili vijae. Vikishaingia mwaka huu, mwakani lazima tufumue hii hema. Hapatoshi. Ndio maana tunajiandaa, tunafanya maandalizi. Sema amen. Nilikuwa nawaambia vijana, nasema sasa hivi mnajitolea kwa kumtumikia Mungu. Watenda kazi, mashemasi, watenda kazi, mnajitolea kwa kumtumikia Mungu. Lakini wakati unafika ambao hautatakiwa ufanye kazi yoyote, unatakiwa uwe kanisani ili tuhudumie watu. Sasa huduma inapofika kiwango hicho, maana yake hata wewe unatakiwa ule madhabahuni. Sema amen. Hello. Yaani najua ibada ikiwepo lazima watenda kazi wapewe hivi posho, wapewe hivi posho. Lakini hapo nitaangalia wangapi nimetoka nao wakavumilia hali ya kutokwenda kazini. Yaani lazima niangalie. Sio mtu anakuja leo anasema, kwa sababu unajua iko hivi. Unapokuwa una kitu hakuna kufuata. Sawa? Lazima watu watakuja wenyewe. Nikupe mfano. Wakati hatuna vyombo, vijana nifanya nini kwa mfano? Ila baada ya vyombo wamekuja. Sasa ndivyo itakavyokuwa huduma ikiongezeka, watu wamekuwa wengi, wanajua kabisa ukifanya na yule mchungaji analipaga bwana, anatoa posho. Sio kwamba nawalipa, ila lazima niheshimu kile mnachokifanya. Kwa sababu tutakuwa wengi, huduma ina uwezo wa kujiendesha vizuri sana. Na nilikuwa natafakari asubuhi, nikasikia mtu ananiambia hili eneo hili, aka ka eneo ni kadogo sana. Yaani Mungu akiamua kufungua hapa ni kadogo sana. Wewe hujaona mchungaji anakaa sehemu, kanisa linakuwa kubwa, anaamua ame. Anatafuta eneo kubwa zaidi. Hujawahi ona? Hujaona? Nilikuwa namwangalia mtumishi mmoja yuko Arusha, alianzia sehemu, yaani amehama mara 4. Sababu kila anapoenda linajaa. Kila anapoenda linajaa. Kwa hiyo Mungu akamwambia nenda utafute eka sijui ngapi, ndio akazipata. Watu wakasema ameenda huko ataisha. Ila ndio Mungu amempaka mafuta zaidi. Kwa hiyo nyakati zinakuja ambapo watenda kazi watamtumikia Mungu, lakini kwa sababu muda wao mwingi wanakuwa kanisani, watapangiwa posho kwa ajili ya maisha yao. Sema inawezekana. Sema inawezekana.
Haleluya. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tujidhatiti, kwa sababu maisha tulionayo duniani ni mafupi. Sote hapa ni maua, hata mimi ni maua, ninachanua na kunyauka. Na ubaya hatujui siku wala saa. Kama hatujui siku wala saa, lazima tukae mbele za Mungu, kwa sababu tukikaa mbele za Mungu hatuna mashaka. Kuna kiwango ukifika cha kumtafuta Mungu hautaogopa kufa. Nataka nikwambie, ndivyo ambavyo unashangaa tu mambo ya dunia yanakutoka. Mtu mpaka aingie kwenye mfumo wa kimungu, kama hivi tunavyofunga na kuomba, kama hivi tukisema mkesha ni mkesha, tunaomba, lazima tutoboe kwa jina la Yesu. Lo, Bwana asifiwe. Ninao uhakika tutatoboa kwa jina la Yesu, kwa sababu roho ya ustawi iko juu yetu, na ustawi wowote unakuja na vita. Usije ukadhani ukistawi shetani anafurahi. Hawezi kufurahi. Na ndio maana niko hapa nikwambie, ukiona mambo yako yanaanza kuwa mazuri, yanaanza kunyoka, jitahidi sana kukaa mbele za Mungu sana, kwa sababu mafanikio yanakuja na vita. Sawa? Kila hatua. Ukiona biashara ulikuwa una mtaji wa 100,000, unafikia yanavyoongezeka ndivyo maadui wanavyo. Halo? Sema amen. Yaani kwa mfano kama sisi wachungaji unakuwa na maadui wa kaeneo kale. Kuna wengine watapenda kanisa na nini. Ila kwa kadri utakavyozidi watu kuongezeka, maana yake unapanua wigo wa maadui. Lakini kitakachokusaidia ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu unatafutwaje? Ndio kama hivi tuko mbele za Bwana. Na nataka nikuhakikishie jioni ya leo, wewe uliyefika hujapoteza, ni lazima utamuona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli, Mungu akamwambia, toka siku ya kwanza ulipopiga magoti nilikusikia, lakini mkuu wa anga la Uajemi alinizuia, alizuia majibu yako. Biblia inasema Mungu wetu yupo karibu zaidi ya nguo zetu na miili yetu. Yaani ulivyovaa nguo, Mungu yupo karibu zaidi ya hii nguo yako na mwili wako. Biblia inasema hivyo. Sasa kwa nini tukiomba hatupati? Uwaga tunakutana na vizuizi. Mungu unapopiga magoti, akiona hilo ombi unaloomba linafaa, kwa wakati huo huo anaachilia. Kwa wakati huo huo anaachilia. Mungu kujibu sio kazi. Kazi ni majibu kukufikia wewe unayeomba. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwa kadri tunavyoendelea tutashughulika sana na vizuizi. Nitakufundisha namna shetani ambavyo anaweza kuzuia maombi. Danieli alipopiga magoti Mungu akajibu pale pale. Ila shetani akazuia. Mungu alipoona anateseka akasema, Danieli, nimekuja kukusaidia, nimekuja kukusaidia. Sasa wakina Danieli walizuiliwa kwenye maombi ili sisi tujifunze kwamba kumbe kuna wazuiaji, ili sisi tukiingia kwenye maombi tuwe tunawajua wazuiaji wasije wakatuzuilia maombi. Ndio maana wakina Danieli wakazuiliwa, ili sisi tujifunze tusije tukazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni kuna watu nyie mlishaomba, Mungu alishajibu. Ila maombi yako, majibu yako yanaelea tu angani. Yanaelea tu. Yanaelea tu. Ndio maana unaweza ukaenda sehemu mtumishi akapata ufunuo akasema, mbona wewe Mungu alishatenda zamani, ila majibu yalikuwa hayajakufikia wewe. Sawa sawa, unamdai mtu, anaagiza mtu mpeleke pesa, alafu mtu anakula ile. Siku mnakutana anasema, mbona nishampa jamaa? Unaanza kushangaa, kumbe jamaa hela zangu alinidhulumu. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya. Sema amen. Lakini wakati tunapoanza maombi haya, nimeamua leo niongee kidogo kwa kusisitiza jambo. Tunapoanza maombi haya, watu wa Mungu, hakikisha hata nyumbani kwako, yaani ukitaka moto usizime, hakikisha hata nyumbani kwako moto usizime. Sawa, watu wa Mungu. Kama unaishi na watu wasioamini, jitengee muda wako. Wakati unapokuja mahali hapa, uwe tayari umeshasema na Mungu wako juu ya maombi yako mangapi? Matatu. Najua kuna watu mkifunga mnaishiwa nguvu, si ndio hivyo? Kawaida. Hata kama umeishiwa nguvu, mwambie Mungu, maombi ya matatu naomba nitendee. Naomba Mungu yafungue.
Naomba Mungu nisaidie. Unapokuja kanisani tunachochea, ila unaporudi nyumbani tuchochee, kwa sababu nataka tuje tuanze mfumo wa kuhakikisha kila mtu usiku anaamka anamwomba Mungu lisali moja. Ngoja nikwambie, ukitaka uwe tofauti, ukitaka Mungu akutofautishe, ni lazima uwe tofauti na wengine. Sawa? Iko hivi, usichoelewa ni kitu kimoja. Makanisa yote unayoyaona yana Mungu, ila kiwango cha kumfahamu Mungu na kumtumikia Mungu ndicho kitakacholeta matokeo katika ile madhabahu. Sawa? Yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli, ambaye hatumii giza, yeyote anaye Mungu, ambaye kabisa alipo anaye Mungu. Lakini ile namna Mungu atakavyotenda itategemea na maono ya mtumishi aliyeko mahali pale. Ana maono gani? Ana shauku gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata tutakapokuwa majumbani kuanzia leo, hakikisha unapata muda wa kuomba usiku. Sawa sawa? Sawa sawa. Na nitachukua uzuri namba zenu, wengi ninazo hapa. Nitaanza mfumo kwamba saa 6 kamili tunaingia maombi usiku ukiwa nyumbani. Lengo ni nini ndugu yangu? Ukishaamka kiroho, hata mambo yako ya kimwili yanaamka. Biashara inaamka. Amen. Uchumi unaamka. Yaani ukishaamka kiroho hautatumia nguvu kubwa. Ndio maana watu wanasema kazi ndogo matokeo makubwa. Lakini haiko hivyo kama unavyodhani. Huyu anayesema kazi ndogo matokeo makubwa ameshakula gharama ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maadamu utakuwa unafanya hivyo, kila jaribu litakalopita mbele yako itakuwa ni rahisi sana. Utapenya tu. Sio kwamba ukifunga na kuomba majaribu hayaji, yanakuja, lakini Mungu anakupa nguvu ya kuyashinda. Na kila jaribu unaloliona maana yake linakupeleka hatua nyingine. Amesimama mbele za Mungu, kila jaribu utakaloliona limebeba majibu ndani yake. Maana yake Mungu anakutoa sehemu moja, anakupeleka sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako tutashinda. Mwambie tena tutashinda. Bwana asifiwe. Tusimame mbele za Bwana wakati mpiga kinanda anaendelea. Siku ya kwanza, ili tusiwe tukazuiliwa. Najua kuna vitu vingi vinatutia unajisi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutazama, kwa kutenda. Maadamu tupo kwenye maombi, twende mbele za Mungu sasa. Tutaomba rehema. Kitabu cha Isaya 1:18 Biblia inasema, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. 19 anasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Isaya 1:18 hadi 19. Lakini ukisoma Zaburi ya 51, Daudi anaomba rehema mbele za Mungu. Anasema, "Ee Bwana, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako unisamehe." Anaongea maneno mengi, anasema, Roho wako Mtakatifu usiniondolee, usinitenge na uso wako. Anasema, nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, nami nitawafundisha wakosaji njia zako. Tunapoingia mbele za Mungu kunyenyekea, tutanyenyekea mbele za Mungu, tutaomba rehema. Omba rehema kwa ajili ya chochote. Wakati mwingine kuna vitu vinazuia Mungu asitusikie. Sasa leo tuiweke siku wakfu kwa kuanza kuomba rehema na toba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, huduma, kwa sababu pia tunaingiza watu ambao inafika sehemu wanatutia unajisi na sisi unakuta tayari tumemkosea Mungu. Kwa hiyo tumwambie Mungu turehemu, tumwambie Mungu tusamehe. Tuko mbele zako jioni ya leo na siku ya kwanza hii, mwambie Bwana maombi yanayofuata unitendee, lakini leo najipatanisha na damu yako. Kama unaweza kusimama, kama unaweza kupiga magoti, kama unaweza kusogea madhabahuni ukapiga magoti au popote pale, lakini twende kwenye rehema za Mungu. Yako upiga magoti mbele za Bwana, twende tukaombe rehema mbele za Mungu. Omba rehema mbele za Mungu, hiyo ndio ombi la kwanza. Kivyovyote unavyoweza, kivyovyote unavyoweza. Kama unaweza kupiga magoti, twende mbele za Bwana aliye hai.
Bwana Yesu tunakushukuru. Bwana Yesu tunakutukuza, mfalme wa amani. Tunasema asante Baba kwa ajili ya siku ya kwanza. Baba, ninaomba rehema zako mfalme. Ninaomba rehema zako Bwana. Ninaomba rehema zako Jehova. Ninaomba rehema usamehe kanisa lako. Ninaomba Bwana Yesu usamehe wanawake, wanaume, watoto, vijana, hata mimi Bwana unirehemu. Maana wakati mwingine Bwana tunakwenda kinyume na wewe. Wakati mwingine Bwana tunatenda mabaya. Wakati mwingine Bwana tunanena mabaya. Wakati mwingine Yesu haya. Tunaomba Baba tusamehe. Tunaomba Yesu tusamehe. Rehema zako Bwana za milele. Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako unioshe unitakase. Yesu ninaomba rehema. Yesu naomba utusamehe. Yesu naomba uturehemu. Yesu naomba uturumie Bwana. Ututakase kama unavyosema kwenye neno lako ya kwamba kama magharibi zilivyo mbali na mashariki ndivyo Bwana utakavyotutenda na dhambi zetu. Yesu tutende uovu. Yesu tuondolee uovu. Yesu tuondolee uovu. Uovu wote Bwana unaozunguka kwenye, tunaomba tusamehe. Tunaomba tusamehe. Tunaomba tusamehe. Tunaomba tusamehe. Samehe dhambi zetu. Samehe dhambi zetu. Baba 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 baba. Rabakata shaka na mama mama. Rimakata yana na mama mama. Rikata rababo sakata rababa baba. Inda na mama mama shaka rababa baba. Inda rababa baba sakara baba baba. Rima mama sandara bababu. Rikanda rababa sandara bababu. Rikanda rababa sandara baba baba. Ora baba. Ora mama mama mama. Rikata baba. Inda ramakata baba. Rikara mama baba. Rikara mama sandara baba. Katekara mandoro moko baba. Indiri makotara mama yandoro senderebebo. Indiri mama katara baba yandara baba shandara baba rikara baba. Rikatara baba baba. Rikatara baba baba. Rikatara baba baba. Yandara bakaita. Rabakaitara mando. Sandara baba yando. Ora baba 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 baba. Ora baba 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 baba. Ora baba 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 baba. Ora baba baba. Yesu twakuita, Baba twakuita, Mfalme twakuita, watoto wako Bwana, tuko mbele zako Mfalme, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba Bakatarababa, Indiriandarababa Sanda, Yandarabakaitarababa, Indirimakatarabababaба, Indirimakatarabababa, Indirimakatarabababa. Kwa jina la Yesu, Mfalme wa amani, twakuita Bwana, twakuita Yesu, twakuita Jehova, twakuita kimbilio pale Jehova ambapo ninakwenda kinyume na mapenzi yako Baba, ninaomba rehema zako Mfalme. Baba, ninaomba orabosha yandana mama baba baba ikara baba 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 ikandara mama santara baba rikantara baba santara baba rikantara baba yandara. Nafunga uovu wote Bwana ambao unatendeka kwenye madhabahu yako, uovu wote Bwana, uovu wote Bwana ambao umepenya kanisani, ninaondoa hizo roho Bwana Yesu, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako yenye thamani, kwa damu yako yenye nguvu, damu yako yenye mamlaka. Yesu, ninaomba rehema zako Baba, ninaomba rehema zako Mfalme, naomba rehema zako. Omba rehema mbele za Bwana, omba rehema. Baba, ninaomba rehema. Yesu, naomba rehema. Mfalme, naomba rehema. Bwana Yesu, naomba rehema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tutakase. Yesu twainua macho yetu, Yesu twakusihi, Mfalme twakusihi, kwa neema yako Bwana, kwa huruma zako, kwa jina la Yesu tunakutukuza Mfalme wa amani, katika jina la Yesu aliye hai. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana. Ombi letu la pili, nenda mbele za Bwana, anza kuharibu kila roho Bwana, ziondoe ndani ya kanisa, roho za uharibifu, roho za ukengeufu. Tunafuta maneno yote ya adui.
Tunafuta kila mipango ya adui. Nenda mbele za Bwana sasa. Yesu, tunasimama mbele zako Baba, tunasimama mbele zako Mfalme, tunasimama mbele zako, tunasimama Bwana Yesu, kinyume na mapenzi ya adui, kinyume na mapenzi ya shetani, kinyume na mapenzi ya giza, kila maneno yoyote, kila uharibifu wote ndani ya huduma Bwana, tunaukataa kwa jina la Yesu, tunaukataa kwa jina la Yesu huo uharibifu wote, kila roho ya uharibifu kanisa, ili kuharibu huduma, ili kuharibu huduma, hizo roho nazikataa, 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 hizo roho nazikataa kwa jina la Yesu. Kila roho zozote Bwana zinazosimama kinyume na mapenzi ya adui, kinyume na mapenzi ya shetani, ninazikataa, zitoke Bwana ndani ya kanisa, toka roho za uharibifu, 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 ninazikataa kwa jina la Yesu. Nina kila neno la uovu linalonenwa juu ya huduma hii, kila neno la uovu linalotamkwa kazi yako Baba, ninakuita Mfalme, nakuita Kimbilio, nakuita Omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 ombea kanisa, omba kwa jina la Yesu. Bwana afukuze hizo roho za uharibifu, hizo roho za uharibifu zitoke ya watu, kila maneno, kila pandikizo zote, kila mbegu mbaya iliyopandwa ninaikataa, ninaifuta, haitaota, haitaota tena, haitaota tena, haitaota kwa jina la Yesu. Hiyo mbegu, kila mbegu ya uovu, kila mbegu ya uovu ninaidhoofisha, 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 ninaidhoofisha hiyo mbegu ya uovu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Haitasimama kwenye simama kwenye huduma hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa mfalme, ninakataa Jehova, ninakataa kimbilio, ninakataa, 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 ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa. Kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Rabababababababa, rababababababa. Omba Bwana ondoe maajenti, kila maajenti wowote, maajenti wa kiume, maajenti wa kike, maajenti wowote wanaotumwa ili kuharibu kazi ya Bwana, wanaotumwa ili kudhoofisha huduma ya Bwana, hao maajenti ninawakamata, hao maajenti ninawakamata kwa moto Bwana. Ajenti yoyote anayetokea kwa sura ya wema, Yesu ninamfyeka kwa mamlaka ya Yesu, hatosimama, hatosimama, hatofanikiwa mipango yake yote. Wale Bwana wanaoingia kwa siri wakafunuliwe, wakafunuliwe. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Ingia maombi ya vita, kamata hao maajenti, kataa maajenti, kataa maajenti, kataa maajenti, kila ajenti Bwana anayetoka anayeinuka masia kinyume na mapenzi yako Bwana Yesu, namkamata, nakamata wote jina la Yesu, hawatasimama kwa jina la Yesu. Hao maajenti Bwana ninawapiga, ninawafyeka, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Toka mara yote ajenti, toka kwa jina la Yesu, ninakufukuza, nina roho zozote Bwana, roho za uasi ninazikataa, ninaziondoa kwenye huduma hii, ninaziondoa kwa damu ya Yesu, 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 ninaziondoa hizo roho zote, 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 hizo roho zote ninakemea kila nguvu zote za adui Bwana, kila nguvu zote za kuzimu Bwana zinazoinuka na kutenda kazi, nazikataa, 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 nazikataa hizo roho Bwana, nazinyamazisha kimya, nazinyamazisha kimya, nazinyamazisha kimya. Bwana Yesu nakamata anga lote la chanika, Bwana Yesu anga lote kamata, anga lote la Uamsho ndani ya watu, uamsho juu ya jiji la Dar es Salaam, uamsho juu ya Ilala, uamsho, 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 watu wakimbilia kanisani, wenye mateso, wenye magonjwa. Ita uamsho, watu waamke kiroho, waache kuabudu miungu, waache kuabudu mizimu, waache kwenda kwa waganga. Ita uamsho juu ya huduma, ita uamsho juu ya watu. Baba, tunakuita, tunaomba uamsho, tunaomba uamsho, tunaomba uamsho, uamsho Bwana, uamsho Bwana, uamsho juu ya wanawake, uamsho juu ya wanaume, uamsho juu ya watoto, uamsho juu ya wazee, kwa jina la Yesu. Uamsho, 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 uamsho. Bwana Yesu, naita roho ya uamsho, naita roho ya uamsho, naita roho ya uamsho, mioyo ya watu Bwana. Revival, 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 revival. Uamsho, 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 uamsho juu ya Chanika, uamsho juu ya Ilala, uamsho juu ya Dar es Salaam, uamsho, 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 naita Bwana, uamsho, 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 uamsho. Mioyo ya watu iamke, mioyo ya watu iamke, uamsho, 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 uamsho. Naita Bwana, naita Bwana, naita Bwana, naita uamsho, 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 uamsho mfalme, uamsho kimbilio, uamsho Masia, Kristo, mioyo ya watu ikupende, ikupende, ikupende. Ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita, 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 ita uamsho, uamsho, uamsho. Mwambie Bwana, amsha roho yako, amsha, amsha kiroho chako, amsha, amsha kanisa, Baba, amsha, Baba, amsha Yesu, watu Bwana wakakimbilia, wakimbilia kwako, waliofungwa wakakimbilia kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naita uamsho, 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 naita uamsho, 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 ikatawale, uamsho, ikatembee, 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 kwa jina la Yesu, naita roho ya uamsho, uamsho, roho ya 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 uamsho, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mioyo yetu iamuke, roho masaka, familia Yesu, tuamshe, amsha nafsi zetu, amsha nafsi zetu kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Twende mbele za Bwana. Ni mkakati wetu kabla ya mwaka kuisha tuwe na watu 250 mahali hapa. Anza kuita watu, ita watu wa dini zote, ita watu wa kabila zote. Ingia kwenye maombi sasa, anza kuomba Mungu maongezeko, watu watoke kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Maana Bwana alisema ataitikisha Seba, ataitikisha Kusi kwa ajili yetu. Nami Bwana niko mahali hapa, ninaomba, ninaomba maongezeko, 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 watu waokolewe kabla ya mwaka kuisha. Bwana Yesu, tuwe watu 250, 250, 250, 250, 250, 250, rikarababababa. Dar es Salaam, kutoka mikoa yote, naita watu Bwana, huduma hii Bwana ikagusa watu mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali, mataifa mbalimbali, watu Bwana watoke nchi mbalimbali, wapachie mahali hapa, Wasiotembea, wasio na kazi, Yesu awatendee wanapofika kwenye madhabahu. Omba miujiza na udhihirisho wa nguvu za Bwana ndani ya kanisa. Baba, ninakuita kwa jina la Yesu, ninaomba mfalme, ninaomba kimbilio. Miujiza, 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 miujiza ndani ya kanisa, miujiza ndani ya huduma, miujiza, miujiza, miujiza. Walio wagonjwa wanapokuja wapone, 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 wapone. Walioonewa wanapofika mahali hapa Bwana, wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Wasiojiweza wapone, wapone, wapone. Baba nakuita, Baba nakuita, Baba nakuita, naita madirisha ya nguvu zako, madirisha ya nguvu zako, madirisha ya nguvu zako, madirisha, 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 madirisha ya upako, upako, upako juu ya upako, nguvu yako, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, yako Bwana, ikajidhihirishe kwa watu. Kila anayefika kwenye ibada za mji wa makimbilio apone, apone. Ya uponyaji, ya miujiza ikalipuke kwenye hema hili. Hema rara orabasa oramaka oriandabasa oriandarabaka orianda yandarabababa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba madirisho ya nguvu za Bwana, omba Bwana kwenye watu, omba Bwana kwenye watu, omba Bwana kwenye miujiza. Yesu ninaita nguvu ya miujiza, Baba ninaita roho ya miujiza, Jehova ninaita upako wa miujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu onekana, Yesu tembea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele kwa ajili ya maombi ya kanisa, itakuwa imebaki maombi yako. Nenda mbele za Bwana, tumwambie Mungu, tunahitaji kumiliki mahali hapa, tunahitaji atupe hii ardhi Bwana. Nenda mbele za Bwana, kamata ardhi katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Baba tunakuita, Mfalme tunakuita, Yehova tunakuita. Tazama Bwana Yesu, unasema ya kwamba kila mahali Bwana nyayo zetu zitakapokanyaga utakuwa umetupa. Nami Bwana Yesu najua umetupa mahali hapa ili tupamiliki na kupatawala, ili tupamiliki. Nami Baba naomba namiliki tena na kamata tena.
Tuikabidhi siku ya kwanza. Chukua tu, simama tu hapo. Takasakata tufanye haraka. Lakini pia unapokuwa unakuja kwenye maombi, kama Mungu anakubariki sadaka, njoo na sadaka. Kama Mungu hajakubariki njoo hivyo hivyo. Lakini muhimu sana, Mungu anaposema kitu, kama unaweza unakuja na sadaka kwa ajili ya faida yako, sio lazima, ni kwa ajili ya faida yako. Nyosha mikono yako juu. Rika mama mamosa. Shukuru Yesu, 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 shukuru Yesu. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Jehova nakushukuru, Masia nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunapomaliza maombi haya ninawaweka wakfu, lakini Bwana ninaomba kwa ajili ya wote ambao wameambatanisha na watendee. Ninaomba Bwana Yesu ukawasaidie, ninaomba Bwana Yesu ukawatangulie. Siku ya kwanza ikawa ni siku ya neema, Yesu ukawainue, na naiweka wakfu siku ya kesho, siku ya pili, hata watakao kuwa mbali Bwana, hata wanaotutazama, ninawaombea baraka, ninawaombea neema, ninaomba Bwana kibali chako juu ya maisha yao kwa jina la Yesu, ukawatetee, ukawapiganie kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hata hawa wote Bwana ambao wamefika siku ya leo, Yesu watetee, watendee, wape moto wa kiroho, wape uamuzi.